Msikilizaji, mtazamaji, karibu sana nikualike. Angalia miche kama hiyo hapo, miche kama ya White Wash nimetengeneza mwenyewe na ina brand yangu ya Almasi kama inavyoonekana. Lakini nimekuletea video hii ya kukuambia na kukuhamasisha kwamba hata wewe ambao unaangalia video hii una uwezo wa kutengeneza miche yako na ukaipromoti kwa jina lako. Kwa hiyo twende pamoja. Mimi ni wako Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii, utajifunza vingi. Na kumbuka unaweza ukasubscribe kama unapenda ujasiriamali pia. Kumbuka mimi kazi yangu ni kukuletea makala mbalimbali ambazo kama fursa kwako unaweza ukafanya ukiwa pale nyumbani. Yamkini hujaweza kusoma na kufikia ndoto zako, lakini pia kwenye ujasiriamali unaweza ukafanya kama alternative. So ni fursa kubwa sana. Na siku zote napenda kuambia watu ujasiriamali ni fursa. Na fursa siku zote ni kama embe. Wakati watu wanasubiri lile embe liive, kuna wengine pia wanatembea na chumvi zao mkononi wanakula hivyo hivyo. Ni kama fursa hizi za ujasiriamali ambazo kila siku mimi ninaachia. Ninawafundisha watu vitu mbalimbali, lakini cha kushangaza kuna baadhi ya watu hawafanyi na wengine wanachukulia ni kitu fulani cha kawaida. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tutalifanya katika uandaaji wa sabuni hii ya mche, utachukua boksi lako. Mimi nimeamua kutumia boksi la take away kama hili unavyoona, nalipaka mafuta ili kwamba sabuni yangu isije kang'ang'ania ikatoka na maboksi au ikatoka na vipande vya maboksi. Na hii hapa unayoiona kwenye chupa mbili ni caustic solution. Imetoka kwenye caustic soda, hapa ni caustic solution. Kumbuka caustic soda ni ile caustic ambayo bado sijaidilute. Ikishakuwa diluted basi inakuwa ni caustic solution. Kwa zingatia hilo mtazamaji na mwanafunzi wangu mzuri ambaye anapenda kujifunza. Na mimi ni mwalimu wako, ukitaka nikuongoze hakuna tatizo kabisa. Namba za simu hizo hapo. Kuna hicho kitabu unakiona, Ujasiriamali ni Ajira, nimeandika sabuni mbalimbali za miche, sabuni za magadi, sabuni za vipande, sabuni za kuogea, sabuni tiba, mafuta ya mgando pia. Utakipata popote pale ulipo, kipo katika hard copy, lakini soft copy pia unakipata. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji PDF kinapatikana, hakuna tatizo. Ni cheki, unataka kujifunza zaidi, namba zangu hizo hapo. Ingia kwenye magrupu yangu ya WhatsApp pia na kualika, kuna utaratibu utakupatia na wewe mwanafunzi wangu utakuwa na uwezo wa kutengeneza bidhaa ambazo zinaeleweka. Hatua ya kwanza nitayeyusha mafuta yangu kama ulivyokuwa unaona na jiko pale, nimeyeyusha mafuta, yameshayeyuka. Ninaanza kuyapima sasa kwenye ujazo ambao unaona kama hizi hapa ni lita lita. So ninaamua kuchuja kwa sababu mafuta ya mbosa wakati zinabanguliwa kule huwa zinakuwa zina particle ndogo ndogo kama unazoona kwenye chujio zinabaki. Na mimi kwa sababu nataka sabuni yangu iwe unique, yani iwe ya kipekee. So ninatambua kwamba wateja wanahitaji vitu vya kipekee. Kwa hiyo ninaamua kuchuja yale mafuta ili sabuni zangu zisiwe na chenga chenga au chembe chembe ambazo zinaweza zikamkera mteja wangu kwa namna moja ama nyingine. So baada ya kumimina mafuta yangu, mafuta mazuri kumbuka ni mbosa na mise. Unataka kujua vipimo kiasi gani, ni cheki WhatsApp, nikupe taratibu, uingie kwenye madarasa yangu, nitakufundisha, nitakusimamia. Lakini kitabu hicho hapo cha Ujasiriamali ni Ajira unaweza kukinunua, kina maelekezo yote kuanzia malighafi, bidhaa zinazotumika, vipimo vinavyohitajika, utengenezaji hatua ya kwanza, uandaji wa caustic, matumizi ya hydrometer pamoja na vitu vingine vingi ambavyo vinahitajika katika sabuni za miche, sabuni tiba, sabuni za kuogea, sabuni za magadi pamoja na mafuta, mafuta tiba na mafuta mengine ya mgando ya kawaida. Kwa hiyo kitabu hicho hapo cha Ujasiriamali na Ajira utajipatia popote utakapokuwepo, nitakupostia na utaanza kufurahia ujasiriamali na utajiajiri popote utakapokuwepo. Kila kitu kinawezekana kwenye ujasiriamali. Twende pamoja. Unaweza ukasubscribe kama unapenda kujifunza. Na hapa pia nakuonyesha kwamba kuna glycerin pia nitaitumia, lakini pia kuna sodium silicate ambayo itakusaidia sasa wewe sabuni yako isiweze kumwathiri mtumiaji, lakini pia sabuni yako hiyo ina uwezo wa kutumika na watu wa jamii yote mpaka na watoto na watu wengine, kuwa na ugumu fulani ambao unasaidia sabuni yako isiishe haraka. Baada ya hapo basi nimeshapima mafuta yangu, nimeshajua yako kiasi gani. Ninaamua kuchukua caustic solution ambayo tayari nimeshaiandaa, nimeipima na hydrometer, nimejua vipimo vya hydrometer ni kiasi gani ambacho napaswa kuweka kwenye sabuni yangu ya mche ambayo itatoka nzuri, ngumu, sio ngumu sana, laini sio laini sana. Na unaona kwamba kuna reaction inatokea baada ya mafuta kukutana na caustic solution. Kuna reaction kabisa ya sabuni, na hapa ndipo sabuni huanza kutokea. Na sabuni inatokea kwa ajili ya kuunganisha vitu viwili tu. Ukichukua mafuta na caustic solution tayari umepata sabuni, lakini itakuwa ina upungufu wa baadhi ya vitu kwa sababu bado hatujaweka perfume, bado hatujaweka glycerin, bado hatujaweka sodium silicate na vitu vingine. Hata ukitaka kuapply rangi sabuni yako iwe ya pinki kama zile za kwangu ambazo nilipost kwenye video iliyopita, sabuni za pinki, sabuni za njano, Zote hizo zinawezekana kutengenezeka. Kwa hiyo chukua kitabu na kusi, kama unapenda kujifunza, hii YouTube ni sehemu sahihi. Kwenye hii akaunti yangu natoa masomo mbalimbali. Hata ukiangalia video zangu nyingi kwenye mtandao huu wa YouTube unaweza ukajifunza vitu mbalimbali. Video zangu nyingi zinahamasisha, zinafundisha, zinaelekeza, na watu wengi pia wameweza kunufaika na mafunzo haya ambayo nayatoa katika programu yangu ya YouTube ya kuelekeza wajasiriamali na kuwasaidia pia na kuwasimamia. Kwa hiyo hata na wewe hujachelewa. Kuna watu huwa wanakaa na mawazo yao miaka na miaka na kwambia nitaanzisha utengenezaji wa sabuni, nitaanzisha kitu fulani, nitaanzisha kiwanda changu nyumbani. Mimi nakuambia anza leo. Anza leo hapo ulipo, unapowaza anza. Anza leo. Acha kusema kwamba utakuja kuanza, si utakuja kufanya, fanya na hivyo hivyo. Hata kama una 200 mfukoni, sema hii 200 naenda kununua daftari kwa ajili ya kuandikia projekti zangu za sabuni. Anza hivyo ilivyo. Anza hivyo ulivyo. Usisubiri kuwa na kikubwa, na kikubwa hakitakuja kama hautaamua kuanza hivyo ulivyo. So nimeshachanganya mafuta pamoja na caustic solution, ninaanza kuchanganya ili kupata matokeo fulani mazuri, na hapa ndo kwenye msingi. Sasa usipokuwa na hydrometer au usipokuwa na mwalimu mzuri wa kukusimamia, kumbuka sabuni itakuwa na uwezo wa kukugandia hata pale ambapo utakuja kamilisha ukorogaji mzuri. Baada ya kupata matokeo mazuri, basi nitakuja kuapply glycerin ili kwamba sabuni yangu mteja atakapokuwa ameitumia basi asipauke mikono yake wala isiweze kumwathiri kwa namna yoyote ile kumpausha. Ndo kazi ya glycerin. Baada ya glycerin kuna sodium silicate. Hii ya muhimu sana kwenye sabuni ya mche au kwenye sabuni za kuogea, mara nyingi nimekuwa nikielezea. Sodium silicate inamsaidia kwanza mtumiaji endapo kama kuna athari za kikemikali, yenyewe inafanya kuneutralize ile caustic solution. Lakini pia hiyo hiyo sodium silicate inaleta ugumu kwenye sabuni ambao unachelewesha sabuni kuisha, na utelezi ule ambao unaweza kukuta kwamba unaoga sabuni inateleza bafuni unaletwa kwenye hii malighafi au ingredients ambayo inaitwa sodium silicate. Baada ya hapo lazima tuweke manukato kama tunavyoona kuna perfume hiyo hapo mbele yako. Perfume hii nimeamua kuweka orange, ni perfume fulani nzuri ambayo inanukia vizuri, japo unaweza ukaweka na wewe zingine kulingana na pendekezo lako kwa wewe au la wateja wako. Kama wateja wanapenda labda kutumia perfume ya Yomo, kuna perfume inaitwa Nice One, kuna strawberry, kuna roseberry, kuna jasmine, kuna perfume ziko nyingi. So ukiingia kwenye madarasa yangu utapata vitu vingi ambavyo vitakusaidia. Na kukaribisha sana. Baada ya kumaliza kukoroga mkorogo wako, unapeleka kwenye kile chombo ambacho ulikuwa umekiandaa kwa ajili ya kumimina mkorogo wako pale, ili kwamba huo mkorogo wako uweze kuganda vizuri kabisa. Mimi na taratibu, unaona sabuni yangu bado haiwezi kuganda. Wengine huwa wanatengeneza sabuni zinagandia kwenye vyombo vyao, lakini pia sio kosa lao, huenda hawajapata elimu nzuri ambayo inahusiana na utengenezaji wa sabuni za miche. Kwa hiyo wewe ambao umefanikiwa kuona video hii, unaweza ukashare na marafiki zako na wengine wakaweza kuona. Kwa hiyo mimi nakualika sana kujifunza kitabu hicho hapo, nimekiandika mwenyewe nikiwa kwenye hali ya utulivu, kinaweza kukusogeza na kukufikisha mahali. Ingia kwenye magrupu yangu ya WhatsApp pia utajifunza mambo mengi. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo 0783 500 971. Karibu sana kwenye ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Kwa hiyo sabuni yetu tutaiacha hapa angalau masaa 12 mpaka 15. Siku ya kesho nitaendelea kufundisha namna ya kukata. Subscribe pia utaona.